Uganda imethibitisha kuzuka kwa ugonjwa wa hatari wa Ebola katika mji mkuu Kampala, huku mgonjwa wa kwanza aliyethibitishwa akifariki kutokana na ugonjwa huo siku ya Jumatano, Wizara ya Afya imesema Alhamis. Mgonjwa huyo ambaye ni muuguzi katika hospitali ya rufaa ya Mulago jijini Kampala, mwenye umri wa miaka 32, awali alikuwa akitafuta matibabu katika vituo mbalimbali ikiwemo Mulago baada ya kupata dalili za homa, maumivu ya kifua na kupata shida ya kupumua, kulingana na tangazo la Wizara ya Afya la Uganda. Mgonjwa huyo alipatwa na matatizo mengi ya kiafya na akafariki dunia katika hospitali ya rufaa ya taifa ya Mulago Januari 29. Sampuli za baada ya kifo zilithibitisha kuwa alikuwa na aina ya ugonjwa wa Ebola ya Sudan, wizara hiyo ilisema. Wizara ya afya ya nchi hiyo imesema kuwa kwanza alionyesha dalili za homa kali, maumivu ya kifua na ugumu wa kupumua. Baadaye alipata kuvuja damu kutoka kwa viungo vingi vya mwili kabla ya kupata kushindwa kwa aina nyingi na kusababisha kifo chake. Maafisa wa afya wanasema timu za kukabiliana na ugonjwa huo zimetumwa kufanya ufuatiliaji wa mawasiliano na kutekeleza hatua za kudhibiti ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Huu ni mlipuko wa hivi karibuni wa Ebola nchini Uganda tangu ule uliotangazwa mnamo Septemba 20 mwaka 2022, ambapo pia ulisababishwa na virusi vya Ebola vya Sudan. Mlipuko huo ulijikita katika wilaya ya Mubende, ulikuwa mlipuko wa kwanza wa virusi vya Ebola nchini Sudan katika mwongo mmoja na watano kurekodiwa nchini Uganda. Ilitangazwa mnamo Januari 11 mwaka 2023. Kuna aina sita zinazojulikana za virusi vya Ebola. 4 Zaire, Bundibugyo, Sudan na msitu wa Tai zinajulikana kusababisha magonjwa kwa wanadamu. Matatizo ya Reston na Bombali kimsingi huathiri nyani wasio binadamu. Chanzo cha habari hii ni BBC Swahili. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.